Asante kwa kuifuatilia AyoTV. Mimi ni Edwin Kamugisha na ripoti kutokea hapa Dodoma. Kama unakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliagiza Taasisi ya Haki Miliki Tanzania COSOTA kuhakikisha wanakusanya mirabaha kwa maeneo yanayotumia kazi za wasanii na kuwalipa wasanii ifikapo mwezi wa 12 mwaka huu. Sasa kutoka Dodoma kumefanyika operation maalum ikiwahusisha COSOTA na Jeshi la Polisi, ambapo wamepita kwa ajili ya kukagua maeneo mbalimbali yanayotumia kazi za ubunifu hasa mziki bila kulipia mirabaha. AyoTV imeshuhudia baadhi ya baa muziki ukizimwa kwa waliokaidi kulipa. Tunaye afisa haki miliki mkuu wa COSOTA Paul Francis Makula ambaye anatueleza kuhusu operation hiyo.
Kuanzia tarehe 15, 16 na 17 iliendesha operation maalum ya kukagua maeneo mbalimbali yanayotumia kazi za ubunifu hasa muziki bila ya kulipia mirabaha. Katika operesheni hiyo iliyofanyika katika maeneo mbalimbali ya Dodoma, tulishirikiana na Jeshi la Polisi pamoja na afisa biashara ukaguzi kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukagua maeneo mbalimbali zaidi ya 10, na katika ukaguzi huo yale maeneo yote ambayo yalikuwa hayajalipia mirabaha yalifanikiwa kulipia mirabaha baada ya kuwa yamesumbua kwa kipindi kirefu. Na operesheni hii ilifanyika ikiwa ni utekelezaji wa kanuni ya leseni kwa maonyesho ya umma ya mwaka 2003 ambayo inawataka watumiaji mbalimbali wa kazi za muziki kwenye mabaa, mahoteli, kumbi mbalimbali za burudani, mabasi na sehemu zote ambazo zinatumia muziki kulipia mirabaha kulingana na viwango vya matumizi. Na kwa mfano katika mkoa wa Dodoma kulikuwa kuna eneo moja ambalo limekuwa likisumbua kwa muda mrefu, na wao walikataa hata kupokea control number. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwenda pale na kuongea na uongozi na kufungua mziki waliokuwa wanatumia. Baada ya kuona kwamba ule mziki umefunguliwa na kubaki kimya, meneja wa eneo hilo aliamua kutekeleza kanuni na kulipa shilingi 350,000 kama malipo ya awali na faini ya kukaidi utekelezaji wa sheria shilingi 350,000 pia. Kwa hiyo jumla alilipa shilingi 700,000, na hizo pesa zikikusanywa zitasaidia kuwagawia wasanii ikiwa ni utekelezaji wa agizo lililotolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wakati akiwa Mwanza mwezi wa 5, ambapo aliiagiza COSOTA kukusanya mirabaha na ikifika mwezi wa 12 wasanii waweze kugawiwa mirabaha na hivyo kuweza kufaidi matunda ya kazi zao na kukabiliana na ugumu wa maisha, kwa sababu kama tunavyojua kazi zao zimekuwa zikitumika tu kwa miaka mingi na wao bila kufaidi matunda ya kazi zao. Na zoezi hilo la ukaguzi katika mkoa wa Dodoma sio kwamba ndio limeisha, zoezi hilo ni endelevu na tutaendelea kukagua pia mtaa kwa mtaa, sehemu zote zinazotumia control number, sehemu zote zinazotumia muziki waweze kulipa. Na kwa mfano mpaka tunavyoongea sasa hivi ni maeneo zaidi ya 13 yameshalipa na kuna maeneo mengine yamepewa control number bado hayajalipa. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba wale wote waliopewa zile control number wanatakiwa kulipa, na ikitokea control number hujalipa, basi ukija ofisini itabidi ulipe na faini. Kwa hiyo kama uliandikiwa 250,000 utalazimika kulipa mara mbili ya hiyo faini kama ambavyo kanuni ya utoaji leseni kwa maonyesho kwa umma inavyoelekeza. Na kama bado utaendelea kukaidi hilo agizo, tunaweza tukachukua hatua ya kutoza pia faini nyingine kwa kutumia kanuni ya ufifilishaji makosa ya papo kwa papo au compounding of the offense, ambayo unaweza kujikuta umetozwa faini isiyopungua kiasi cha shilingi milioni 20 au kupelekwa mahakamani Na kufunguliwa kosa la jinai la ukiukwaji wa hakimiliki. Hivyo watumiaji wa kazi zote za sanaa na burudani wanatakiwa walipe ili wasanii wapate haki yao, kwa sababu sanaa ni kazi, na tofauti na ambavyo imekuwa ikizoeleka zamani kwamba yani muziki labda pamoja na filamu watu walikuwa wanajua tu labda ni sehemu fulani ya nini ya kuburudisha, wakati kumbe wenye hizo kazi wanaweza wakapata kipato kizuri na maisha yao yakaenda. Na pia nitoe rai nyingine kwamba tulikuwa pia katika mkoa wa Mwanza tumetoa control number pia, kuna wenzetu pia walikuwa wako mkoa wa Mara pia control number zimetolewa, kuna wengine walikuwa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ni wajibu wa watumiaji, wale watumiaji wa zamani kulipa na hata wale watumiaji wapya. Kwa mfano, kama unaanzisha biashara yako, ni wajibu wako kwenda ofisi za utamaduni za mkoa husika na kuomba kupatiwa maelekezo ni kwa namna gani unatakiwa ulipie leseni ya COSOTA, kwa sababu tumeanzisha ushirikiano mwingine na maafisa utamaduni ambao tunategemea pia utasaidia kukusanya mirabaha kwa urahisi ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Hiyo pesa ya mrabaha inalipwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa mfano ukishalipa labda leo mwezi wa 10 tarehe 21, utakapofika mwezi wa 10 tena tarehe 20 mwaka ujao utatakiwa kufanya utaratibu wa nini wa kurenew leseni yako, na ukilipa unapewa leseni, unaiweka katika eneo lako la biashara kama ambavyo umekuwa ukiweka leseni zingine, kwa mfano labda za TRA na taasisi nyingine za serikali. Wasanii ambao wanafaa kupokea gawio la mirabaha, cha kwanza msanii anatakiwa awe amesajili kazi yake, na pili msanii anatakiwa kujitahidi kutengeneza kazi bora ambayo itakuwa inauzika na kupigwa katika maeneo mbalimbali.